Mdogo wangu Right. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 15 mstari wa 33 inasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Mazungumzo mabaya ni kama yapi?
Mazungumzo mabaya ni kama kumsema mtu akiwa hayupo, au hata si kumsema mtu tu, si kusengenya tu, bali hata unaweza ukawa unafuatilia vitu mtandaoni, mabinti wanaojiposti posti humo mtandaoni na vijana, vile unavyosikia unajikuta unaharibika. Kwa hiyo yale inakuwa ni mazungumzo mabaya.
Hivi kumbe tulikuwa naomba kuuliza kwanza, vile tulikuwa tunananilia vile tunasikia kwamba ukizini unapata faida, yale yalikuwa ni mazungumzo mabaya mazuri?
Ni mazungumzo mabaya kwa sababu mwisho wa siku yanakubadilisha. Unajikuta na unaanza kutamani kuona namba za vijana mpaka mwisho wake unakuja kuzini. Na hiyo ni dhambi kubwa, Mungu anaichukia sana hiyo dhambi ya kuzini kwa sababu inafanyika juu ya mwili wako mwenyewe.
Ah. Ah, kumbe ndio maana Biblia ilisema dhambi zote zipo nje ya mwili yenu, lakini kuzini kupo ndani ya miili yenu. Kumbe ndio maana Mungu anachukia.
Mungu anachukia sana kwa sababu anasema unaweza ukafanya vyote lakini kuzini tu, kwa sababu kuzini unazini juu ya mwili wako mwenyewe, na huo mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, lakini wewe unalifanya kuwa hekalu la nani, la wanaume.
Ah, asante dada, mimi nimeelewa. Sasa hizi nitakuwa simsemi mtu akiwa hayupo, nitakuwa sisikii tena zile stori zenyewe. Akina Anita walikuwa wananiambia eti ukijizini ukizini unakuwa unajisikia vizuri. Nitakuwa sisikilizi tena. Asante. Bye.